Huu ni ufunguo F sharp. Nataka kushare nawe kitu kimoja kirahisi na kizuri katika ufunguo huu, nacho kinaitwa chromatic passing chords. Tunapozungumzia chromatic passing chords ni kitu gani? Kwanza tuanze kuangalia major scales za ufunguo F sharp. F sharp namba 1, G sharp namba 2, A sharp namba 3, B namba 4, C sharp namba 5, D sharp namba 6, F namba 7 na F sharp namba 1. Sasa tunapozungumzia passing chords ni kodi ambayo inapigwa kati ya kodi moja na kodi nyingine. Nimekuwa nikieleza mara nyingi, kwa mfano unapotoka moja unaenda nne, ukipiga kitu katikati ya kodi namba 1 na kodi namba 4 tutaita passing chord. Sasa tunapozungumzia chromatic passing chords ni kitu gani? Ni rahisi ukafanya katika ufunguo huu F sharp na katika ufunguo wowote ule ambao uko comfortable nao. Nitashare namba ambazo nazitumia kufanya katika ufunguo huu F sharp. Tunapozungumzia chromatic passing chords ni kwamba ni kodi ambazo zinapigwa kwa kwenda mbele nusu hatua moja moja. Ni kodi ambazo zinapigwa kwa kwenda mbele au nyuma nusu hatua moja moja. Tunapozungumzia kwenda mbele nusu hatua moja moja ni namna gani? Kwa mfano hii ni kodi namba 1 hii hapa, ambayo ni F sharp major, hii hapa. Naona kwa mfano nataka kutoka hapa nije kwenye 4. Naona tunaposema kwamba kwenda nusu hatua mbele moja moja ni kwamba kwenda mbele ni kwenda huku na kwenda nyuma ni kwenda upande huu. Huku ni mbele na huku ni nyuma. Naona? Kwa hiyo tunapozungumzia nusu hatua ni kwamba unapotoka batani moja kwenda batani nyingine, ile nusu hatua au a half step moja au tunaita semitone moja. Kwa hiyo nikitoka hapa nakuja hapa, naona nusu hatua. Nikija hapa nusu hatua. Unaporuka batani nzima, hiyo tunasema kwamba ni hatua nzima, full step. Naona? Kwa hiyo kutoka hapa kuja hapa ni a half step, kutoka hapa kuja hapa ni a half step. Sasa kuna passing chords ambazo zinapigwa kutoka kodi moja kwenda nyingine kwa kwenda mbele au kurudi nyuma a half step moja moja. Kwa mfano nikiwa napiga hii chord, naona hii hapa, naweza nikaenda, naona hiyo. Sasa hebu tuangalie. Naona nimetoka hapa nikasogeza hapa, nikaja hapa, nikaja hapa, hapa nafanya notes. Sasa nikiamua kwamba sasa nibadilishe vidole vyote, kwa sababu tunapozungumzia hii ni note, hizi ni note, hizi ni note, lakini kodi ni muunganiko wa noti moja na nyingine, kwa maana kwamba hii ni kodi. Nikiamua kupiga hiki hapa, hii ni passing chord, lakini passing chord hii imehusisha kwenda mbele a half step moja moja. Nilikuwa hapa nashuka na kuja hapa, utanielewa taratibu, alafu nakuja hapa, naona unakia kidole kinahama, baadaye nakuja, naona, nafikiri unaona. Narudia tena, hii ni moja, naenda mbele, naona nakwenda, naona hiyo, nakwenda, naona, kwa hiyo nakwenda, nakwenda, naona, unaweza ukazidi kwenda, unaona, mpaka nafika, naona. Kwa Hiyo ni passing chords, inaitwa chromatic passing chords kwa sababu zimehusisha kwenda a half step moja moja mpaka nafika kwenye kodi yangu namba 4. Kwa hiyo unakaa unapiga passing chord kutoka moja kuja 4, lakini ukatumia passing chord ya aina hiyo. Unakuwa umetoka hapa, unakuja hapo, unakuja hapo, unakuja hapo, alafu unakuja hapo, alafu unafika hapo. Unaona? Sasa hebu tuziangalie chache hapa. Ya kwanza ni hii ambayo nimezoea kuwa nikimaliza mzunguko. Naona? Naona? Nafikiri inaonekana. Hii hapa, unaona hii? Hii ni C sharp, F na A sharp. Katika ufunguo F sharp hii ni 5 7 na 3, alafu nakuja hapa. Kutoka hapa nashuka hii inakuja hapa, hii inakuja hapa, hii na inakuja hapa. Naona? Sasa hii hapa hii ni chromatic passing chord ya kushuka. Kwa hiyo tunasema kwamba kuna ascending order na descending order. Kwa hiyo hii inashuka kutoka hapa na kuja hapa. Naona? Kwa nimetoka hapa na kuja hapa na kuja hapa. Kwa unaona baada ya kutoka hapa nikahamia hapa, nikahamia hapa, nikuwa hapa, huyu anahamia hapa, unakuwa huyu anakuja hapa, huyu anakuja hapa. Naona, alafu namalizia na moja. Kwa hiyo mara nyingi nikiwa napiga nyimbo, nafikiri unaona nikiwa napiga kwa mfano Hey, Yesu we, hey, Yesu we, hey, Yesu we, nakupenda. Naona hii ni ya kumaliza. Hiyo ni chromatic passing chords. Lakini kuna nyingine ambayo ni share katika wimbo za, kuna nyingine share alafu nikaja nifahamu Yesu. Naona sasa, hebu tuangalie hicho kitu, nayo ni chromatic passing chords. Nipige hivi za za ukafuatia tutorial yangu ya huko nyuma utaona kitu kama hiki, yani nimepiga hivi za za. Ni kitu gani hapa nimefanya? Naona hiyo. Kwa hiyo nimetoka hapa, naona hii ni 2 flat 5 na 7, naona, alafu nakuja hapa, naona hiyo G sharp C na F, nakuja hii hapa, hii ni flat 2 4 na flat 7, naona, yani G B na E, alafu nakuja hapa. Kwa hiyo hii ni 1 3 6 ambayo ni F sharp, A sharp na D sharp, naona. Kwa hiyo ndio tunaita chromatic passing chords. Ni nzuri sana, zinaleta tension, lakini pia zinanogesha mziki wako hasa kwenye mziki wa injili au wa kuabudu. Kwa hiyo lakini kuna nyingine ambayo niishia katika tutorial ya wewe ni Alpha na Omega. Ilikuwa ni kipande cha wastahili sifa. Wastahili sifa, wastahili sifa. Naona hiki hapa, au wewe ni Alfa na Omega. Naona nisema kwamba hiki hapa kinafaa sana kuja kwenye kodi namba 4. Hivi vidole viwili vimetulia, lakini ninachokifanya ni kuhamisha hii note Natoka hapa kwenye moja naenda saba, alafu naenda flat 7. Naona na kilichofanyika hapa ni kwamba hii ni kodi namba 1, ni sasa na hii hapa imefanywa inversion. Naona, kwa hiyo kodi ya kwanza nayopiga ni hii hapa na kodi ya pili nayopiga ni hii hapa. Hii ni kodi namba 3. Naona, kwa hiyo hii hapa nayo hii imefanyia inversion. Baada ya kupiga hii namba 1 second inversion, nakuja hii hapa 3. Naona, alafu nakuja, naona, kwa hiyo unaona kwamba baada ya kusimama muda mrefu hapa natumia kama passing chord. Kwa hivyo wewe ni Alpha na Omega. Naona baada ya kwamba nitulie muda mrefu hapa naitumia